Na Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi imesema kuwa iko tayari kufanya uchaguzi kwa raundi ya pili iwapo mmoja wa wagombezi wa urais hatashinda kwa asilimia 51 katika raundi ya kwanza. Mwenyekiti wa IEBC Isaack Hassan amesema kuwa tayari bunge limepitisha bajeti ya shilingi bilioni 6 na itatosha kwa shughuli hiyo. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mohamed Mahmoud, aliyekuwa rais wa Zambia Rupia Banda vilevile amewataka wagombezi wa urais kujiepusha na rabsha kama ilivyoshuhudiwa katika uchaguzi wa mwaka 2007 iwapo hakutaweza kuibuka na washindi.
Kufuatia kura za maoni zinazotolewa kuhusu uchaguzi mkuu ujao, huenda kusipatikane mshindi wa moja kwa moja katika raundi ya kwanza ya uchaguzi. Katika kongamano la majadiliano kuhusu uwezekano wa kuwepo kwa uchaguzi kwa raundi ya pili hapa jijini Nairobi, viongozi mbalimbali kutoka mataifa ya bara la Afrika wamehudhuria wakitoa tahadhari na tajriba walionayo kuhusu kukubali ushindi katika uchaguzi.
When Kenya succeeds, Africa succeeds. The whole continent is watching Kenya to learn from your experiences and to make sure the country turns a positive page on the issue of electoral violence.
Mwenyekiti wa tume ya IEBC Isaack Hassan amesema kuwa tayari tume yake imeweka mikakati kabambe kuhakikishia Wakenya usalama wakati wa shughuli hiyo. Vilevile Hassan amesema kuwa tume hiyo itatoa nafasi kwa yeyote atakayepinga matokeo yao ya uchaguzi kabla ya raundi ya pili kutekelezwa.
If we don't have a winner, we then go for a runoff with the top two candidates. If there is a dispute in the first runoff, let's say number 3 or number 4 thinks he was number 2, and therefore he challenges the results. The Supreme Court has said that he can actually challenge the results in the first round in the Supreme Court within 14 days.
Kama wasemavyo, asiyekubali kushindwa si mshindani. Ni kauli iliyojidhihirisha katika uchaguzi mkuu uliopita. Lakini hii leo wagombezi mbalimbali wametakiwa kuiga mfano aliyekuwa rais wa Zambia Rupia Banda, ambaye alijiondoa uongozini pindi matokeo yalipotangazwa.
I was encouraging him, if he could find time to talk to some of the presidential candidates.
He came and his words were, first is, congratulations. The good news, congratulations, you have won the elections. I know. He told me, forget about the figures. I know where they're being worked out. I'm part of it. But now the bad news, the president is going to be sworn in as the next president of Kenya.
Takriban mataifa 29 barani Afrika yamefanya uchaguzi mwaka 2012, ikiwemo taifa jirani la Somalia, Ivory Coast, Mali, Angola, Gambia, Misri na mataifa mengine. Lakini ni taifa la Guinea Bissau pekee ambalo lilikuwa na mzozo kwenye uchaguzi wake. Mohamed Mahmoud, KTN Leo.